We have also another group which is now doing the same activity at Mombasa Port. We came here on 4th, 5th, 6th, and 7th. We have been interacting with the stakeholders, from the operators to the traders, and even customs officers from other partner states, to hear and to listen on how the operations to the port are and how they are benefiting, especially for the partner states, like on the Central Corridor, Rwanda, Burundi, DRC, even Uganda and South Sudan. The interaction we had was so fruitful. Then we decided to come here to see if what we listened to them is what we see on the ground. It was just a learning, but also a cross-checking of what we have observed with them. Observations are the Port of Tanzania is doing very well and is serving very well the community. Customs officers we met was satisfied by what they are doing, despite some challenges. We have interacted with the operators to see how it can be improved. Among them is the delay in discharging goods from the customs. You have heard us asking if, for example, there is a delay which is coming from the congestion of containers here, and it goes beyond the 5 days which are a grace period. Are those officers, are those clearing agent given penalties because they did not respect the 5 days? That question is not yet well responded. That's why now we are heading to the place where those people are working, so that we can have a clear understanding on the kind of penalties they are receiving and how they are collaborating with the port operators to improve on.
Na sisi tumeridhishwa kabisa na ile kazi ambayo inafanywa na Tanzanian Port Authority, kwa sababu tumeona kuna efficiency, kuna uwezo wa kuweza kupata containers, mafuta kwa wingi na kuweza kusambaza kwa nchi zote za East African Community na hata eneo lingine la bara la Afrika. Tumetosheka na tunataka kuwaeleza ndugu zetu kutoka United Republic of Tanzania ya kwamba wako na nafasi kubwa sana kuwekeza katika blue economy. Nyinyi mmebarikiwa sana kuwa na kilomita 1400 ya coastline, muko pia na Lake Tanganyika, muko na Lake Nyasa na yote na Lake Victoria inaweza kuwa na ports ambao itaweza kuwezesha kusambaa kwa bidhaa kutoka Europa, kutoka Far East na kutoka Amerikani ili iweze kusambaa kwa nchi zote za Afrika. Kwa hivyo mimi naweza sema hapa United Republic of Tanzania wakiwekeza sana, kwa sababu tumesha soma, tumeshaelimishwa, tumesikia changamoto ambao iko na wanabiashara na pia wale ambao wanafanya katika port, na sisi ni kitengo ambao inatengeneza sheria. East African Legislative Assembly is the legislative arm of the East African Community. Kwa hivyo sisi tutaweza tengeneza sheria ili kuwezesha nchi ziweze kufanya kazi pamoja na kuwezesha pia wanabiashara waweze kupata services bora.
Kwa hiyo tunashukuru ujio wao, kwa kweli ni faraja kwetu. Wameweza kujifunza kazi zetu, wameona na kwa kweli wamefarijika kuona tunachokifanya. Kwa hiyo kama walivyoahidi kwamba katika biashara hizi kuna changamoto chache ambazo zinahusiana na urahisishaji wa biashara. Kwa hiyo kama wabunge wa Afrika Mashariki na jinsi walivyoahidi ni kwamba kwa sababu wanakutana pia na wadau mbalimbali, kutana na kujua changamoto za ambazo ziko katika jumuiya yetu za kibiashara, basi waweze kuzifanyia kazi, kama zinahitaji kuundwa sheria waziundie sheria ili biashara iweze kufanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kama bandari pia tunaendelea kujipanga kwa maana ya Kuhudumia meli kubwa na kuhudumia mzigo zaidi. Mnafahamu kwamba tumekuwa na miradi mikubwa ya uboreshaji wa bandari ikiwepo mradi wa DMGP. Kwa hiyo bandari yetu sasa hivi ina uwezo wa kupokea meli kubwa mpaka meli yenye urefu wa mita 305. Kwa hiyo uhudumiaji wa meli kubwa huu uko sambamba na kwamba pia tuna maeneo tumeshaandaa maeneo maalum mapya kwa ajili ya upokeaji wa mizigo hii. Tunayo maeneo ambayo yapo tayari kama mamlaka tutaendeleza kwa ajili ya kupokea mizigo mingi na mizigo mikubwa, kurahisisha bandari yetu isiwe na misongamano ya mizigo ndani. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ya nje ambayo yameandaliwa na ambayo mizigo yetu yote itakuwa inatolewa nje na wateja wetu watakuwa wanachukua mizigo huko huko nje bila kuleta misongamano katika eneo la bandari. Sisi tunajitahidi kuongeza ufanisi sana, na katika kuongeza ufanisi tumejiwekea malengo kwamba mizigo ambayo ya ndani ya nchi tumetoa grace period ya siku 5, yani ndani ya siku 5 iwe imetolewa, na kusisitiza mizigo isichelewe bandarini. Ndio maana tunasema tunaweka storage ili mtu mwenye mzigo wake ikifika muda huo au ameutoa. Kama utaendelea kukaa maana yake atakuwa anapata charge zaidi. Kwa hiyo yote ni kumfanya yule mwenye mzigo wake aharakishe kutoa na uweze kutoka. Lakini pia kwa nchi ambazo tunazihudumia, kuna nchi kutegemea na nchi tuna mikataba nayo mbalimbali. Kuna nchi tuna siku 30, kuna nchi tuna siku 14, na yote hii ni kwa sababu kuweka hizo siku ni kwamba kuharakisha mizigo inatolewa kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri sisi tunaendelea kusimamia taratibu ambazo tunazo, tuna bilateral agreements na nchi ambazo tunashirikiana nazo kibiashara ili tusimamie na kuweza kuhakikisha mizigo inatolewa kwa wakati.